Crazy Rocket now available on PMBet.
Ofa zipo za yeye kuhitajika sehemu nyingine. Vipi?
Mwanae sana.
Mwanae sana.
Jana alikuwa na chat chat.
Oh. Kumbe. Sawa. Sasa Kennedy amesema hivi, nina ofa nyingi ikiwemo moja ya hapo Kongo, akimaanisha TP Mazembe. Anasema lakini bado nina mkataba na Yanga, hivyo sijajua wapi nitakwenda, ingawa napenda kuendelea kufanya kazi Tanzania. Kuna marafiki zangu hapa wananiambia nibaki. Kennedy Musonda anatamani kuendelea kusalia Tanzania, lakini ana ofa kutoka TP.
Ili uwe bora inabidi upigane kwa kile ambacho unachokiamini, si ndio? Tulishie kumuona Thomas Ulimwengu pamoja na Mbwana Ali Samatta. Walikuwa ni washikaji sana ndani ya klabu ya TP Mazembe, lakini ilipokuja ofa ya Samatta kuweza kuhitajika, nadhani ya kuangalia urafiki kati yangu mimi na nani na Mbwana Ali Samatta, alichokiona zaidi ni yeye kuelekea wapi? Mbele zaidi, na Samatta tunamuona yuko pale kwa sasa. Kwa hiyo ni kama kuna nafasi ambayo inakuja, unapaswa pia kuweza kufanyaje, kuweza kuitumia zaidi, na inaonekana pia Musonda ameipenda zaidi Young Africans. Kwa sababu gani? Wakati yuko Power, miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinamwania ni timu mbili, TP Mazembe pamoja na Young Africans. Moise Katumbi alipanda mpaka ndege binafsi kwa ajili ya kuelekea nchini Zambia ili kumpata Kennedy Musonda, lakini haikufanikiwa na Kennedy Musonda akaenda kujiunga na klabu ya Young Africans. Nadhani anachoendelea zaidi kuweza kukipata Kennedy Musonda, kwa sababu tunavyojua ni mtu ambaye nje ya uwanja pia ni kama mtu wa fashion, si ndio? Na Tanzania imeonekana ikiweza kumkubali zaidi hasa nje ya mitandao. Ukiangalia sasa hivi ana followers wengi, na pengine inawezekana huko mbeleni akaanza kupata endorsement za hapa na pale. Kwa hiyo ukienda nchini Kongo, ile hyping ambayo unaipata huko nchini Tanzania, na ukienda pia Kongo kibiashara, hata kimitandao inakuwa iko chini zaidi. Lakini pia inawezekana pia anaangalia hata na ubora wa ligi. Inawezekana tunazungumza ligi yetu sio bora, lakini hauwezi ukaicompare na ligi ya wapi, na ligi ya Kongo. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kuwa tunaanza ligi salama na kuimaliza pia ligi ikiwa salama zaidi.
Salam.
Wakati TP Mazembe wanaenda kucheza mchezo wa nyumbani dhidi ya Young Africans, baada ya pale wa kucheza mechi yote ya kimashindano. Kwa nini? Kwa sababu nchi yao ipo kwenye upande wa machafuko ya kivita. Kwa hiyo ni ligi ambayo haijulikani inaanza lini, inaisha lini, inasimama muda gani, kwa sababu ya hayo machafuko. Na juzi pia tumeona zaidi ya vijana kama 100 pia, si ndio, ambao waliingia uasi wakaja wakaadhibishwa. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba machafuko yamekuwa mengi sana kwenye taifa la Kongo. Kwa hiyo inawezekana akiangalia hayo mazingira na akiangalia pia mazingira ya Tanzania, anaona hapa ni sehemu salama zaidi. Inawezekana msimu ujao asisalie ndani ya Young Africans. Kuna timu nyingi, kuna Simba, kuna Singida, kuna Azam ambazo zina uwezo pia kuweza kufanyaje, kuweza kumhendo mchezaji kama Kennedy Musonda.
Okay. Musonda vipi? Endelee kusalia au aende TP?
Nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kama klabu ya Young Africans itamuongeza mkataba Kennedy Musonda baada ya mkataba wake kutamatika.
Hivyo una muda gani mpaka kutamatika?
Nafikiri season hii ikiisha, nafikiri mkataba
Hii ya mwisho.
Ndio ya mwisho eh?
wake ndo unaisha. Nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kama ataongezwa mkataba. Kwa nini? Inawezekana kwenye profile ana fit jinsi gani ambavyo Ramovic anahitaji mchezaji wake kuwa. Musonda ana energy ya kutosha. Musonda anapenda kukimbia nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani pale ambapo kunakuwa kuna space, na hapo ndo ambapo nampata Musonda bora. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikimwangusha Kennedy Musonda ni ufanisi. Yaani sawa, umekimbia nyuma ya timu pinzani, umefanya nini? Umetengeneza nafasi ama umescore goals? Lakini pia ukiangalia jinsi ambavyo setup ya Young Africans inataka kuwa sasa hivi chini ya Sead Ramovic, inahitaji watu ambao kama unacheza kwenye mapana ya uwanja, baada ya energy yako tunahitaji uwe na end product. Kwamba sawa, wewe piga chenga, utajua utakavyofanya, lakini hakikisha tumefika kwa haraka zaidi kwenye goli la timu pinzani, lakini pia baada ya kufika tumemwachia kidonda huyo mpinzani wetu. Kennedy Musonda anaweza kufanya hivyo. Nafikiri hicho ndio kitu pekee ambacho kinamhukumu. Kwenye profile ana fit, ana energy, anaweza akakimbia, lakini ufanisi baada ya kukimbia ndio kitu ambacho kinawezekana kikamuondoa Young Africans. Chini ya Ya Nasreddine Nabi alikuwa anaondolewa kwa sababu ya kuwa Young Africans inatumia namba 10, lakini amekuja mwalimu ambao anaweza akatumia mtu wa Kennedy Musonda, aina ya Kennedy Musonda, lakini sasa kitu pekee ambacho kitamuangusha ni ufanisi baada ya kukimbia kwenye hiyo space, na naamini inawezekana hii ndio ikawa miezi ya mwisho ya Kennedy Musonda kuitumikia klabu ya Young Africans. Amezungumza hapo kwamba kuna marafiki zake wanamwambia abaki. Je, kuna viongozi ambao wamekwambia ubaki?
Hapo sasa.
Yaani inawezekana washikaji zako, mwanangu baki, wewe mwanangu sana.
Lakini ukiangalia kauli yake, yeye hajasema directly kwamba mimi natamani kuendelea kubaki Yanga. Amesema mimi natamani kuendelea kuhudumu Tanzania.
Timu gani?
So ndo hivyo sasa. So probably inaweza ikawa Tanzania kwenye timu nyingine, sio lazima iwe Yanga.
Kwa sababu hapo kuna Ikangalombo, si ndio? Tafsiri ya kusajiliwa mchezaji ina maana kwamba aende akalete ushindani kwenye upande wa kikosi cha Yanga. Sasa hivi Sead Ramovic namna ambavyo wanavyowatumia wachezaji wake, anamchezesha zaidi pembeni Clement Mzize. Hapo ina maana ina miss winga moja. Kuna Max Nzengeli, kuna Ikangalombo ambaye naye yupo pia, kuna Clatous Chota Chama. Angalia standard ya hao wote ambao nimewataja, alafu umcompare pia na Kennedy Musonda. Kwa hiyo umefika wakati wa yeye kuanza kujifanyia pia tathmini kwa hichi ambacho amekuwa anakifanya kwenye hii misimu miwili ya hivi karibuni, kwa sababu kama alikuja Joseph Gede akamaliza season akiwa na goli 6, tena ni nusu season, sio full season, lakini bado Young Africans waliona hafiti, yani si aina washambuliaji ambao amemaliza akiwa kwenye malengo, si ndio? Na alimaliza goli nyingi dhidi ya Kennedy Musonda. Kennedy Musonda nadhani msimu uliopita kama kumaliza msimu akiwa na goli 3 basi 4. Yaani mchezaji umecheza msimu mzima mshambuliaji, umemaliza ukiwa na goli 4. Kuna mtu amekuja katikati ya msimu amekuja kumaliza na goli 6. Kuna mchezaji kama Clement Mzize amekuja kumaliza msimu akiwa na goli 6. Wewe Kennedy Musonda bado ufanye tathmini. Yaani kama huyu mzawa anamaliza msimu anaipa Young Africans goli 6. Mpaka sasa kwenye duru la kwanza tunamzungumza Clement ambaye mwenye goli ngapi? Goli 7. Kennedy Musonda bado anajitafuta. Kwa hiyo unaweza kuna muda ukakaa kama chini ukafanya tathmini. Ni kweli kina Aucho, kina Chama wananishauri niweze kusalia kwenye ligi ya Tanzania, si ndio? Je, na kitu gani cha ziada cha kuhakikisha kwamba nasalia kwenye taifa la Tanzania?
Na tathmini yako inatakiwa ufanye kwa nini hautumiki? Sababu unajua Musonda anaweza akasema okay, mimi huwezi ukanijaji kwa numbers kwa sababu natumika mara chache zaidi. Sasa swali inakuja, kwa nini unatumika mara chache zaidi?
Kwa nini unatumika mara chache?
Kwa sababu kama una ubora huo na una ufanisi huo, basi mwalimu itakuwa we ni go to. Yaani nikipata tatizo najua kuna mtu fulani ambaye naweza nikamuinua na akabadilisha mechi. Kwa mzizi ni pale kwa nini unatumika mara chache, kwa sababu kumekuwa na kivuli cha kusema okay, mimi natumika mara chache, mimi natumika kwenye mapana ya uwanja. Kwa nini unatumika kwenye mapana ya uwanja? Kwa sababu pale ambapo wewe ulitakiwa kucheza kuna mtu bora kuliko wewe. Inawezekana kwa sababu ya ufanisi wako unapokuwa pale mbele ni mdogo. Kwa nini unatumika kwenye mapana ya uwanja? Ndio hicho kitu ambacho natakiwa kujiuliza, na kwa nini unatumika mara chache zaidi. Akifanya tathmini hiyo, basi atagundua kwamba Young Africans sio sehemu ya kuwepo.
Na swali jingine la mwisho ambalo anatakiwa kujiuliza, kwa nini mtu ambaye alilazwa na kufanya mazoezi wiki nzima, alifanya mazoezi gym Ijumaa usiku
Akaja kumtoa.
Akakutoa wewe ambaye
akaja akakutoa
Akaja kumtoa.
umetrain wiki nzima.
Sawa bwana. Mwanaspoti ameandika njia ya nusu. Njia
ya?